Sala kabla ya kuanza mkutano wa halmashauri. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki manispaa yetu ya Iringa, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Wajalie viongozi wetu wa manispaa hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaowashauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, ili utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yote yatakayo mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wote. Amina. Naomba tuketi.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Baraza la Madiwani wa Manispaa ya Iringa, Naibu Mstahiki Meya wa Manispaa ya Iringa, wajumbe wa Baraza la Madiwani, wageni wetu waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, leo ni mkutano wetu maalum, mkutano ambao una jukumu la ajenda maalum, lakini kwa mujibu wa kanuni ya uendeshaji halmashauri ya manispaa ya Iringa kifungu cha 9(2), na naomba nikisome kifungu cha 9(2) cha uendeshaji, kanuni ya 9(2) ya kanuni ya kudumu za halmashauri ya manispaa ya Iringa za 2015 zinaeleza kwamba akidi katika mkutano maalum ya halmashauri itakuwa ni theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri na itahesabiwa wakati wa ufunguzi wa mkutano. Akidi katika mikutano maalum ya halmashauri itakuwa ni theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri na itahesabiwa wakati wa ufunguzi wa mkutano. Kwa kanuni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba theluthi mbili ya wajumbe 26 baraza la madiwani ni wajumbe 17. Iwapo akidi hiyo itatimia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafungua kikao na tutaendelea, na iwapo akidi hiyo itatimia, Mheshimiwa Mwenyekiti, la baraza lako utatoa maamuzi tufanye katika kutekeleza hilo.
Za kudumu za halmashauri zimesomwa na tukizingatia kwamba halmashauri inaongozwa kutumia sheria na taratibu, niombe sasa CC uweze kuhesabia wajumbe walioko ndani ya ukumbi huu wako wangapi, ili tuendane na matakwa ya kanuni ya 9 kifungu kidogo cha pili. CC, naomba uhesabie wajumbe wote walioko ndani na utupe idadi yao kabla hatujafungua kikao kama kanuni inavyosema. CC, naomba nimekupa mamlaka mimi uhesabie wajumbe wapo kwenye ukumbi wapo wangapi.
Mahudhurio saini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa pamoja na wajumbe wa baraza hili, kwa kufuata kanuni hiyo ya 9 ambayo kimsingi ipo kwenye kanuni zetu za kudumu za halmashauri, na mkutano huu maalum umeeleza wazi kwamba ni lazima tuwe na akidi ya theluthi mbili ya wajumbe wote, na tumeona kwamba tuna wajumbe 15. Kwa maana hiyo tuna deficit ya wajumbe wawili. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, ninaomba mkutano huu niweze kuuhairisha, halafu tufate taratibu. Baada ya siku 7 tutoa taarifa kwa waziri ili atoe mwongozo Namna ambavyo tutabidi tufanye kikao hiki maalum ambacho kimsingi umekiitisha jana. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana wajumbe na Mungu awabariki.
Mmekimbia.
Atatoka.
Mmetukimbia.
Mtuhumiwa.
Mmetukimbia.
Mtuhumiwa.
Mwendelee kutukimbia na hiki kinawakaba mpaka mwisho. Leo mlikuwa wa kwanza kujaga humu ndani, leo mnakimbia. Shughuli imewapata hiyo.
Wewe ni mtuhumiwa tu, utatoka.
Na hiyo ni mwanzo mwisho. Siku saba bora sio nyingi, tunakuja tu hapa.
Haki itatendeka.
Tutakimbia kila siku.
Wameweka mpira
Tutakimbia kila siku, tutaweza.
hawezi kukimbia kila siku. Sasa
Nani macheka? Sitokie. Wakimbie. Hao walikuwa wa kwanza siku zote kuingia humu ndani kuanzisha vikao. Leo wamekuwa wa kwanza kukimbia. Na sisi tunajiuliza maswali tu. Kiongozi wetu meya amekuja kusaini hapa, ameingia. Wenzie kawaacha kule ndani, hapa amekuja kutafuta kitu gani? Sasa tunataka ujumbe uwafikie wa Tanzania kwamba yale tuliyokuwa tukiyasema yamefikia wakati wake. Siku 7 sio nyingi, tutarudi hapa. Kitaeleweka.
Cha kwanza tuseme kwamba baraza hili tunajua kwamba baada ya siku 7 litaitishwa, na sisi msimamo wetu sio kumuondoa meya, lakini ni kumtaka meya ajibu tuhuma ambazo sisi kama madiwani tunamtuhumu nazo. Na sisi madiwani tumeungana, madiwani wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio maana kwenye dokumenti zetu za mwanzo madiwani 19 walisaini kati yake. Yeye kwa sababu ya fikra zake fupi anasema tumefoji. Tumefoji, lakini anasahau kwamba tulishinda kwenye nafasi ya unaibu meya, sisi tukiwa wachache, wao wakiwa wengi. Pamoja na kwamba wao wako wengi, lakini sisi pamoja na kwamba tulikuwa na idadi ndogo, bado Chama cha Mapinduzi kiliibuka kidedea kwenye uchaguzi wa kwanza wa naibu meya. Lakini kwenye uchaguzi wa pili wa naibu meya pia tulikuwa tunaenda kushinda. Kwa sababu siri zote ambazo walikuwa wanajadiliana chumbani tulikuja kuzipata na tukazieleza hapa wazi, na Mheshimiwa Msigwa akafanya triki ya kuvunja kikao. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna kulala, tunaendelea na kikao. Na tekniki hii wanayoifanya, mstahiki meya kaenda mahakamani, ameenda kulalamikia kwamba tunamuonea, na hukumu ya kesi hii yake ni kesho. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba mahakama itatoa uamuzi wa kwamba vikao hivi visiendelezwe. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ni taasisi kama zilivyo taasisi nyingine, inaendeshwa kwa kufuata kanuni za uendeshaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Iringa. Hatuingiliwi na mahakama isipokuwa kama tumefanya jambo nje ya ukumbi huu. Tutafanya vikao bila kujali kwamba wao wameenda mahakamani. Tukapomaliza sisi kama madiwani, mkurugenzi asipotuitisha madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tutakuja ndani ya ukumbi huu na tutatoa maamuzi baada ya siku 7. Asipokuja mstahiki meya tutatoa maamuzi, kwa sababu baada ya siku 7 quorum inatutaka yani idadi yoyote tutakayofika tutakuwa na uwezo wa kutoa maamuzi. Kwa hiyo tutatoa maamuzi. Na tuseme kwamba tunajua asili zao. Leo walipanga mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo walilipanga, walisema wanakuja hapa kuzuia kikao hichi kwa sababu ya corona, kwamba watatoa hoja kwamba kuna corona, waziri mkuu amezuia visifanyike vikao hivi na watazuia. Hoja ya pili walisema watakuja kulalamikia signing sheet ile tulio wanasema wao tumeifoji. Nimeshatoa maelezo kwamba hatukuifoji na kielelezo tulishinda kwenye nafasi ya unaibu meya. Jambo la tatu walisema wanawaalika watu wote wa Iringa waje wafanye vurugu. Hali halisi mmeiona. Hakuna mwana Iringa yoyote ambaye anakubali upumbavu, kwa sababu wana Iringa wote wanafahamu ubadhilifu ambao mstahiki meya anaufanya. Ndio maana mnaona pamoja na kwamba wametambaza sana kwenye mitandao, wametangaza kwenye kila kata, lakini hamuwaoni wakazi wa Iringa wamekuja hapa kwa sababu wanajua sisi ni wawakilishi wao. Tutaendelea kuwatetea wana Iringa, tutaendelea kusimamia misingi ya haki. Mstahiki meya ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, lakini kwa maslahi ya watu wa Iringa hatutakubaliana naye. Tunawashukuru sana.
Na leo kwa kanuni zimekiukwa, alitakiwa airishe mkurugenzi. Mkurugenzi ndio alituita.
Meya hawezi kuahirisha haraka haraka aseme kikao kimeisha alafu atoke nje, wakati kwanza yeye ni mtuhumiwa. Ataendeshaje kikao yeye mtuhumiwa? Sisi tumemtuhumu yeye na hata madiwani wake wa Chadema tuko nao pamoja, ndio maana tulisaini 19. Sasa haiwezekani yeye avae joho pale aache madiwani wake kule nje, aje yeye aje aseme kwanza akusaini, alafu aje aseme kwamba kikao tumekiahirisha. Alituita yeye na yeye ni mtuhumiwa, hatuwezi kumsikiliza yeye.
Jua kabisa kwamba viongozi wenzetu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wametishiwa. Kwanza moja, kikao hakijaanza kwa wakati. Kwa mujibu wa kanuni, baraza letu linaanza saa 2 asubuhi. Nyinyi wote mnaweza mkawa mashahidi hapa. Kikao kimeanza nje kabisa na muda. Lakini jambo la pili ni kwamba tafiti zinaonyesha kabisa kwamba kuna kikao kimefanyika kabla ya kikao hiki cha mwanzo cha baraza. Wamefanyiwa baraza lao la kwanza. Ndio maana kutoa wamechelewa kufika hapa.
Ofisi ya mstahiki meya.
Ofisi ya mstahiki meya. Wametishiwa na kwamba hawataki kuja hapa. Na ili pia ujue hilo, leo ameenda mstahiki meya ameenda redioni na kutangaza kabisa kwamba katika baraza la leo patachimbika.
Vurugu itafanyika. Yeah.
Na sisi tunataka tushuhudie sasa baraza hili linaendeshwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni zetu za baraza, lakini pia kanuni zetu za maadili. Kwa hiyo haya maneno ya kwenda redioni kutisha, haya huu utaratibu wake wa kuchelewa kwanza baraza ni ishara tosha ya kwamba watu hao wametishiwa wasije hapa.
Viashirie.
Ndio maana leo unaweza kushuhudia tumesaini watu 14, lakini nyuma tulisaini watu 19. Sisi wanasiasa Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi ni waadilifu. Kama tungekuwa na hiyo technicalities, ungeshuhudia watu zaidi ya 14. Hawa wametishiwa usalama wa maisha yao na ndio maana wameamua kubaki huko walikobaki. Lakini vinginevyo kama haki ingetendeka ungewashuhudia katika ukumbi huu.
Ni nani mnadhani amewatishia hao madiwani?
Aliwatishia ni meya, kwa sababu kumbuka ameenda katika chombo cha redio leo na kulitishia baraza kwa ujumla kwamba patachimbika.
Meya mwenyewe hasa patachimbika basi
Maneno haya peke yake yametisha wananchi wa Iringa mjini, yametutisha sisi madiwani. Sasa kumbuke sisi kwa sababu ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi tumeamua kujitoa kimasomaso.
na madiwani wenzetu.
Wenzetu wameona basi ngoja bora liende waweze kurescue maisha yao. Lakini nataka nikwambie kwamba kama katibu wangu alivyosema, baada ya siku 7 tutakuwa tuko hapa, na hiyo haitazingatia kolamu, lazima.